Halima Mdee, wakati huo Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka na Mheshimiwa Jafari Chege wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mwaka jana tulipokuwa tukijadili Wizara ya Ardhi, moja kati ya mjadala mkubwa ni kwamba nchi yetu mpaka sasa haina mpango wa matumizi bora wa ardhi uliokamilika. Na mwaka jana tulikuwa tunapigana hapa kuomba Tume ya Taifa ya Mipango ipate bilioni 10 tu ili ifanye mipango, tujue ardhi ya kilimo, ardhi ya wafugaji, ili tuweze kuepukana na migogoro. Mwaka huu waziri wa kilimo ambaye hana dhamana kwenye masuala ya ardhi ana jukumu la kugawa hekta milioni 1 za ardhi ya nchi hii wakati hatuna taarifa za hali ya ardhi ikoje. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku zote nasema tuangalie kizazi kinachokuja, tusiangalie sasa. Mheshimiwa Waziri, kwenye hotuba yako unasema 2050 tutakuwa na Watanzania milioni 136 kutoka milioni 61 sasa hivi. Tunavyozungumza sensa ya makazi, asilimia 44 ni ya watoto chini ya miaka 18. Sijazungumza chini ya miaka 21, sijazungumza chini ya miaka 35. We have a very young generation. Tunagawiana ardhi. Sipingi vijana kupata ardhi. Ninapinga concept ya wizara kutafuta wakulima kama ambavyo tunatafuta manesi na walimu. Ndio shida yangu kubwa na nyie. Mheshimiwa, inasikitisha kwa sababu hata hayo mashamba yenyewe, nilisoma tangazo lenu, hizo block farms bila kuwa na mwekezaji mkubwa, hii program haiwezi ku take off kwa tangazo lenu, kwa maelezo yenu. Unahitaji mwekezaji mkubwa ambaye atapewa kuanzia heka 1,000 mpaka 20,000 na vijana wetu ambao watapewa kuanzia heka 1 mpaka heka 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasikitika kwa sababu ukiangalia waziri anasema katika hizi heka milioni 1 atakazozigawa, wastani wa kusafisha heka moja ni milioni 16 na laki 8. Kusafisha, kusawazisha udongo, kuweka miundombinu ya umwagiliaji. Hapa tuna wakulima. Hivi kweli mkulima anaweza kusafisha heka moja, kusawazisha kwa shilingi milioni 16 na kuweka miundombinu ya umwagiliaji? Unasema mpaka 2025, Mheshimiwa Waziri, mnatarajia kutumia 2030 trilioni 16.8. Hichi ni kilimo cha iPad. Hichi ni kilimo cha mjini. Tunazungumza kusaidia nchi. Mama Kilango amezungumza vizuri hapa. Majimbo 188 ni ya wakulima. Tena wakulima waliolisha nchi hii ni wakulima wadogo wadogo. Wanasaidia 26% ya GDP ya nchi hii miaka yote. Hivi tujiulize basi, common sense, na wakulima wadogo, given the fact kwamba Tanzania ni young generation, vijana wakulima wako kule, wa kike wa kiume wako kule. I can assure you, my friend, najua you guys are working hard, lakini lazima tushauriane. Trilioni 16 hii mkienda mkipump in kwa wakulima tuliokuwa nao, I can assure you GDP ita move from 26 to 50, even to 60%. Sikiliza, Tusifanye kilimo, yani I'm very disappointed. Tusifanye kilimo cha politics. Tusifanye kilimo cha kusema tunaangalia uchaguzi 2025. Tufanye kilimo kwa kuangalia the coming generation. Mheshimiwa Bashe, ninakuomba, hawa watoto wa watu hapa umeshawakusanya, ndio hivyo, ushawapa matumaini, huna namna. Lakini ninachosema ni hivi, hii tuitumie tu kama case study. Yaani ndio ngoma ndio ishachanuka hivyo, hawezi kuwakatisha tamaa. Lakini kuanzia mwaka ujao wa fedha tunataka utuambie ni kwa namna gani haya mafungu mengine yaliyobaki mnaenda kuinject kwa wakulima wadogo tuliokuwa nao. Hivi akili ya kawaida. Nasikia wabunge wenzangu hapa tunashukuru ruzuku, ruzuku. Hivi nafikiria wakulima wetu wangekuwa na hela, wangekuwa na njaa mbolea. Pure common sense. Yaani tuko hapa kila mtu anashukuru eti ruzuku sio kimeenda ruzuku ya mbolea. For God's sake. That's poverty. That's poverty. Kwa sisi tunafurahia wakulima wetu waendelee kuwa masikini, alafu tunakuja tunawapa mbolea. Alafu mbolea zenyewe za wazungu tunaziagiza huko kwa billions of money. We should use our brains. Nasema hivi, mmeanza hapa, mmeshaita watoto, mmeshawakusanya huko. Sawa, hawa wapozeni. Mwaka ujao wa bajeti tunataka tuambiwe mnasaidiaje wakulima wadogo nchini. Mheshimiwa Bashe, kingine tunataka hivi mazao ya kimkakati ya nchi hii ya kuingizia foreign currency ni zipi? Huwezi kuridhisha kila mtu my friend. Wamezungumza juzi hapa, wamezungumza, wamesema ngano kila mwaka more than 500 billion tunatumia. Mafuta, nimesoma ripoti ya CAG ya ufanisi, kwa miaka 4 tumetumia 2.7 trillion kuagiza nje. Parachichi, OECD na FAO wanasema by 2030 thamani ya soko ya parachichi duniani ni 42 trillion. Bashe, nchi hii ina mikoa zaidi 8 inalima parachichi, tena inayotakiwa Ulaya huko, inayotakiwa Asia huko. Why aren't we using common sense? This 15 trillion, 15 trillion tungeenda kusaidia wakulima wa parachichi, wakulima wa ngano, wakulima kwenye maeneo strategic, nchi ingepata fedha. Kwa mimi niseme tu ndugu yangu, we should think of the next generation. Unagawa eka milioni 1. Hivi nyie mnajua eka milioni 1 nyie? Yaani mnazijua? Ama kwa sababu huko zarani hakunaga wakulima. Kenya kwa parachichi pekee. Kwa parachichi pekee wakulima wadogo wadogo, kwa sababu Kenya ndo leading country kwa kuexport parachichi kwa Afrika. 85% ya export za parachichi zinachangiwa na wakulima wadogo wa Kenya. 85%. The remaining 15% ndio wakulima wakubwa. Kwa ni vizuri kuwa na wakulima wakubwa, lakini tusijipe utumwa wa wakulima wakubwa. Tusaidie wakulima wetu, nchi itasogea. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana kwa mchango wako Mheshimiwa Halima Mdee.